Mambo vipi mtazamaji wa WATV, Super ya Mtaa. Hii ni Super ya Mtaa mwanangu, kama nilivyokujuza, leo nipo kitaani, nipo na wana, so nataka tufahamu kati ya Jackson wa kizazi kipya pamoja na Gatuso Anyanga, yupi mwenye mafans mengi sana mwaka huu 2025 na anafanya kazi kubwa sana. Yes, mimi sitakwenda kuhesabu, lakini ni wewe ambaye utakuwa na hesabu. So kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Cameraman nifuate, kuna watu ambao nawaona hapa, kuna mabrother, so nataka tupige nao mastori moja mbili tatu. Yo, mambo vipi?
Safi.
Unasemaje brother?
Fresh.
Long time sana, so tunataka tujue wewe ni mfuatiliaji wa sanaa hapa kwetu kambini Nyarugusu?
Mi ni mmojawapo ya wanasanaa.
Okay, so nafikiri movie zetu nafuatilia sana kwa tamthilia zetu za Kibembe hapa kwetu kambini.
Ndio.
Nataka tujue kuhusiana na Jackson wa kizazi kipya na Gatuso Anyanga, wote wanacheza ni karata moja, au sio?
Ndio.
Wote ni wanafanya nini, makeup ya uzee. Lakini tunataka tujue sasa 2025 yupi mkali sana zaidi ya mwenzie?
2025 sasa hivi Gatuso anafanya na anaonekana. Na Jackson ni mtu ambaye alifanya na anafanyaga.
Alifanya na anafanyaga.
Na ni mtu mkubwa. Umeona sasa, unajua ni kama vile Diamond akae kimya alafu uje useme Ibra, kwa sababu Ibra anasikika ndio useme kwamba utaweza kulinganisha, hapana.
Lakini tunavyojua Jackson, Gatuso Anyanga amechukua karata ya Jackson kiasi kwamba uwezekano wa kumzima upo sana hapo. So unatuambiaje?
Kumzima siwezi nikaongea kwa sababu yote ni maisha na siwezi nikatabiri. Kwa sababu Jackson labda naye anaweza akafanya kitu sasa hivi kinaenda zaidi kwa sababu ni mkubwa.
Tunavyoona sasa hivi anachoma nyama, rafiki yangu, tuambie ukweli.
Anachoma nyama.
Yes, nikachomere siku hizi.
Mimi sijamuona.
So unavyoona Bright mwaka huu 2025, tujasema miaka hiyo 2005, hiyo 2025, nani mkali zaidi sana?
Sijamuona. Kwa sasa hivi kiuhalisia, kwa sasa hivi kabisa Gatuso anafanya na anaonekana, ila Jackson ndo sijaona kazi yake. Sijaona kazi yake, ila Gatuso anafanya na anaonekana.
Kwa unavyohisi Gatuso anavyo kwa mwendo wake, unaona anakwenda kumzima Jackie au vipi?
Mimi sijui kwa sababu labda hata Jackson anaweza katoa kazi sasa hivi ikawa kali zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi nikatabiri.
Kwa hiyo itakuwaje hapo rafiki yangu, tuambie.
Hapo ni wote wapambane. Jackson ni mkubwa, ni kongwe, ashapambana, ashafanya vitu vikubwa.
Ni Concord.
Kwa sababu Jackson ashafanya vitu vikubwa ambao Gatuso hajavifanya. Gatuso hadi kwa kumfikia Jackson inabidi afanye mambo mengi sana.
Mambo mengi sana.
Kwa sababu
Lakini tunajua speed ni hivyo, so slow by slow.
inawezekanaga, unajua siku zote mtoto anakujaga na kasi, ila mkubwa anakuaga ashafanya mambo mengi, ashapitia popote ambayo yeye mtoto anakuja. Jackson hapo gisi alivyokuja na kasi nani Gatuso, Jackson naye alikuja hivyo hivyo, ila akafika level akawa mtu mkubwa kabisa, ila Gatuso bado ni mtoto sana.
Mtoto sana. Kwa kwako bado namkubali tu Jackson wa kizazi kipya au vipi?
Wote nawakubali, wote nawakubali, lakini naongelea ukweli uliopo. Yaani Gatuso anafanya vizuri sasa hivi, anachekesha, anafanya vitu ambavyo vinaonekana.
Chagua kitu kimoja sasa. Mwaka huu mkali ni nani?
Mwaka huu mkali ni Gatuso.
Gatuso Anyanga. Wape mawa yake. Mtazamaji, nenda kuhesabu hizo comment. Wewe ndio utakwenda kusema nani mkali mwaka huu kati ya Jackson na nani na Gatuso Anyanga. Shukrani sana mwanangu kwa muda wako. Yes. Ila tunataka tujue unaitwa nani?
Mimi naitwa Sam Melody.
Sam Melody. Wewe nafikiri ulikuwa ni mwimbaji au bado ni mwimbaji? Kwenye timu gani?
Nafanyaga kama mimi sinaga timu.
Kwenye account gani tu utafute?
Sam Melody, yani ukiandika Sam Melody utanipata.
Oh, vizuri sana. Bwana, kuwa nami cameraman, bado nifuate. Mambo ni mengi sana kitaa, so tunakwenda kupiga mastori mengi sana, so tunataka tujue nani mkali kati ya Jackson wa kizazi kipya pamoja na Kaluta Zezeta. Yo, mimi ni Wazaman Kwedo, kuwa nami bwana, mambo ni mengi sana. Yo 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 yo, what's up, what's up man? Yes. Yes. Bwana. Yes, yes bwana. Njoo tupige mastori. Cameraman, hebu njoo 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 njoo. Watu wanapenda mambo mengi sana. Unyama ni mwingi sana. Tunataka tujue kati ya Kaluta, ya Jackson wa kizazi kipya pamoja na nani? Na Gatuso Anyanga. Nani mkali, nani bright mwaka huu? Cause of mambo ni mengi sana. Yes. Oi bwana, mambo vipi?
Ah, safi mwanangu.
Sana.
Haya, baridi
Dudu ni mwingi.
Ndio mwingi kabisa kama kawaida.
sana kabisa.
Yeah.
Nakuaje wana Bembe wana hapo safi safi.
Sana mzima. Ongea semaje mwanangu? Oh. Oh, mnyamwezi. Bubu. Oh, vipi?
Sana.
Mzima.
Sana.
Sasa mwanangu, hapa tuna nani tetesi au karata. Tuseme karata ni kwamba kuna wasanii wengi hapa kwetu. Si tamthilia nyingi mnazifuatilia za kambini. Tukisema tamthilia ni movie zetu za hapo za Kibembe.
Yeah, of course. Of course.
Yes. So tunataka tufahamu kati ya Jackson wa kizazi kipya na Gatuso Anyanga, wote wanafanya makeup ya kizee na wote sauti ni moja. Kuna mmoja alimkopi mwenzie, au sio? Akiwepo ni nani? Gatuso Anyanga. Sasa hivi tunataka tu 2025 nani bright? Yani tusema bright nani mkali mwaka huu?
Jackson wa kizazi kipya.
Siku hizi afanyi kazi rafiki yangu.
Ila mimi namkubali huyo jamaa.
Unamkubali jamaa. Vizuri sana. Oa vipi mwanangu, kati ya Gatuso Anyanga na Jackson wa kizazi kipya, nafikiri kazi yake unaiona ya Gatuso Anyanga?
Ah, poa poa. Mimi nikizani hapo nadhani kachukua Gatuso Anyanga hapo.
Gatuso Anyanga.
Na yule jamaa yupo na feeling nyingi na ubunifu mwingi kwenye kazi yake.
Kwa nini rafiki yangu? Kama
Ana ubunifu mwingi, yani kivile kuchekesha watu nini, tunamjua vitu kama hivyo.
Siku hizi anafanya na Mama Zoo.
Mama Zuu.
Kiasi kwamba ni kifaru.
Yupo fresh, wote wapo sawa. Kikubwa tu ni wenyewe tu kujituma na mambo mazuri atafika baadaye.
Hivi mfano Jackie akija hapa unaweza kumpatia nani? Jackie na Gatuso akafika hapa. Yupi ambaye unaweza kumpatia maua yake kwa mwaka 2025?
Ah, Gatuso.
Gatuso. Lakini Gatuso ndo aliyemkopi nani, aliyechukua karata ya Jackson.
Poa, inawezekana yote. Kuna tukiaga hata kipindi mwanafunzi na mwalimu anaweza akafunza mwanafunzi, lakini mwanafunzi anakuja kuwa juu yake.
Kuona voice Jack, nani Gatuso ashakuwa juu. Lakini kuna message ambayo Kaluta sasa alisema kwamba Jackson without Kaluta hiyo haipo. Kwako unachukuliaje hiyo message?
Na?
Jackson Kaluta bila yani Jackson bila Kaluta anazima.
Ah, sio kweli.
Sio kweli. Lakini inavyosemekana ni kweli kwa sababu Kaluta alivyoachana na Jackson, sasa hivi Jackson anachoma nyama.
Hapo inawezekana ni mambo yao, hatuwezi tukajua kibinafsi. Unajua hivyo walipotoka sisi hatujui na hatujui mkataba gani walipanga, ni naelewa hivyo.
Fans ni nyingi sana kwa maua ni mengi sana na kwa nani kwa Gatuso Anyanga.
Gatuso Anyanga.
Vipi rafiki yangu?
Usafi.
Mzima?
Mzima.
Kati ya Gatuso Anyanga na Jackson wa kizazi kipya, yupi mkali kwako?
Mkali ni Jackson kizazi kipya kwa sababu ameshafaa nani movie mingi na collab nyingi sana. Kwa hiyo namwamini sana nani.
Namwamini sana.
Ndio.
Lakini kweli kwa kufanya collab ndio amefanya, lakini sasa hivi mwaka 2025 amezima, tujui tatizo ni nini.
Japokuwa mezima lakini yule jamaa anamkubali. Siwezi nikamdharau. Na cha pili, japokuwa mtu anaweza kuwa anakamata likizo kidogo, lakini unamwona tena anakuja anafuka na anaendelea. Tunaweza tukaangalia hata kwa wasanii wakubwa wakubwa, kuna Alikiba, Diamond, kuna miaka Alikiba anakaa kimya, lakini sio eti kama ajitume. Yeye anakaa kimya kisha anakuja kuimba, unasikia wimbo wake una trend tena.
Lakini kwa spidi ya Gatuso nakuja kuonekana kama atakuja kumzima kwa kiasi kwamba kuna jamaa anaitwa Kaluta sasa amesema kwamba Gatuso akikuwa na Kaluta soon as possible tutegemee kuzima kwa Jackson wa kizazi kipya. Kauli hiyo kwako unasemaje?
Sio fresh. Yaani uongo, anadanganya.
Kiaje?
Ni kwa sababu kuna mesali ambao aliyosema mwalimu, japokuwa anaweza akatangulia, lakini kuna kitu ambacho anaweza kaacha kwa nani, wanasemaje kwa Lingala ngangatafa kwa mwana yeye hatika anasikre moko po mibale po na yeye. Yaani ile nani lili ile mesali ile hiyo sema hivyo, japokuwa ule jamaa ana trendi anavuma, lakini Jackson anajua vingi sana na vitu ambavyo anaacha ule jamaa anamkubali.
Filamu siku hizi ambazo anazotoa na Jackson wa kizazi kipya na Gatuso Anyanga, ukiona tu wote ni yani maneno ni moja, kiasi kwamba siku hizi hata Jackson kuna watu wanasema sasa kwa Gatuso huyo bwana tuachane naye tufuatilie tu nani Gatuso Anyanga.
Ya, hiyo vinawezekana. Vinawezekana.
Tunavyoona kabisa Jackson anakwenda kuzimwa na Gatuso Anyanga.
Upande wangu mimi nakataa.
Unakataa. Vizuri sana da. Kwa nini hawezi rafiki yangu?
Hawezi yule, hawezi.
Kiaje?
Yaani hawezi tu.
Kwa bado mtoto.
We bado ni mtoto kwa sababu wewe ukikopi, wewe unaishi kwa kukopi. Umeona? Kuna mtu ambaye alianza mbinu yake. Mfano mimi hapa ndo nimeanza kucheza mpira au nimeanza mbinu zangu. Kwa mtu mwingine anatokea eti ni kopi. Huyo hawezi kwa sababu mimi na mbinu nyingi za kufanya ili kwamba tena nikuzime. Sema jamaa hajaamua, Jackson hajaamua, ila akiamua tu huyo ni mtoto mdogo sana kwa sababu bado anaishi kwa kukopi. Hajana zile mbinu za kutafuta ya kwake mwenyewe.
Lakini kuna watu wanasemaga eti kila kitu kishafanyiwa kwa ni mwendo sasa kukopi.
Licha ya hivyo, si kuna mtu anafanya vitu vyake mwenyewe.
Shukrani sana mwanangu, tumependa sana. God bless you. So yeah, mwanangu poa poa.
Poa poa. Wao mwanangu, kuwa nami, mambo ni mengi sana kitaani. Hebu kusanya hizo comment, kusanya kura hizo za Gatuso Anyanga na Jackson wa kizazi kipya. Yupi bright, yupi mkali? Mimi sio kuhesabia, mimi si hesabu, ni wewe kuhesabu ili ujue nani mkali, kwa sababu mambo ni mengi sana. Bado nipo kitaani, nipo zangu zone ya 14 huku kusini, kwa sababu bado ni wageni sana kambini Nyarugusu. Niliona nisende huko kwa Makonkodi, niende tu kwa newcomer kambini Nyarugusu. Kwa sababu gani? Ujue yupi mkali, yo bright. Alafu siku hizi bwana, nikuonyeshe wazi, Jackson wa kizazi kipya bwana anachoma nyama kiasi kwamba ni jamaa alikuwa akikataa kuchukua form, lakini siku hizi ashakuwa na form tena ya Bunagana ya M23. Yes. Yes, mwanangu, mambo kama na hayo. So mimi sipangi watu ambao wakasema mimi napanga, amna, mimi nakutana nao kitaani. So nipo na brother hapa, cameraman, hebu ni check huko. Yeah brother, mambo vipi? Samani brother, inakuwaje? Naongea semaje kaka?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima.
So sijui unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Rodrigue.
Lodrick. So show sana. Safari ya wapi mwanangu?
Naelekea nyumbani.
Oho. Sasa jamaa, sorry kwa muda wako lakini yes, nafikiri mambo nani sanaa yetu hapa Kambini Nyarugusu unaifuatilia vizuri sana.
Haina shida. Ah, sifuatilie kwani sina simu.
Lakini even unaifuatilia una simu, lakini ushawahi kuona hata movie za Kibembe kwenye flat nini, eh? Ushaona?
Kwenye flat naona, lakini kwenye simu sina, kwenye mtandao sioni kabisa.
Na kiswali kidogo tu nataka tukuulizie kutokana na wasanii wetu hasa hao wawili wanaocheza karata moja. Kuna Jackson wa kizazi kipya pamoja na Gatuso Anyanga, au sio? Nafikiri wote unawafahamu.
Nawafahamu.
Yes. Lakini wote maneno yao ni ya kizee kizee kiasi kwamba wana eti kama vile wazee wanavaa makoti nini, sauti yote ni moja. Eh?
Ndio.
So kati ya Kaluta nani ya Jackson wa kizazi kipya na Gatuso Anyanga, wewe unamkubali nani mwaka huu 2025?
Mwaka huu namkubali. Si unajua Jackson ni mtu mzima sana, ni mtu ambaye amekawa sana kwenye sanaa. Ule hawezi akakose nani kura.
Kura.
Na unaona Gatuso naye ni chipukizi bora, vile tunazidi kumpa sifa na tunazidi kumpa pendekezo bora kwa kazi yake anayofanya.
Lakini unavyokuja kuona kweli
Ule maendekezo yanayoendelea yanaweza akamzime Jackson.
anaweza kamzima.
Ndio.
Kwa sababu mwaka huu Jackson amefanya filamu na mwenyewe, lakini watu wengi wanafaa kukiona na kuja kuona si kama tu Gatuso, twende zetu kwa Gatuso, au sio?
Unajua wengi walikuwa wakitoatoa vitu wanazania eti yule jamaa ndo Jackson. Walikuwa hawajapata mwenendo mzuri wa kuona kama Jackson na Gatuso ni watu wawili wako tofauti. Lakini kwa sasa hivi walipoona ndo maana wanapatia nani huyu dogo nani Gatuso hizo tunzo zote hivyo.
Gatuso.
Na mwelekeo wa Gatuso kabisa anakwenda kumzima Jackson ukiangalia.
Anakwenda kumzima kabisa.
Ndio.
Kwa unavyohisi wewe, unavyokuja kusema kura zako zinaenda kwa nani kati ya Gatuso na Jackson mwaka huu?
Mwaka huu inaenda kwa Gatuso.
Kwa Gatuso Anyanga.
Ndio, Anyanga.
Vizuri sana. So tumeshukuru sana kwa muda wako mwanangu, shukrani sana.
Haina shida.
Yes. Mwanangu, nafikiri unaenda kuona kura hizo. Mimi si hesabu, lakini wewe fuatilia tu mwanzo mwisho uone nani amepata kura nyingi sana kati ya Gatuso Anyanga na Jackson wa kizazi kipya. Nipo mtaani, afu nipo zone ya 14 kiasi kwamba nipo kusini chini sana kwa wageni wenzetu ambao tunaitaga watu wa Bunagan. So tutapiga nao mastori moja mbili tatu kujua nini kinaendelea kambini Nyarugusu, maana mambo ni mengi sana, vitu ni vingi sana. So nipo zangu kimya natulia. Yes, kuwa nami. Don't forget to subscribe, like and comment because of everything gonna be good when you subscribe and when you're gonna turn on all notification. Yes, mwanangu, nipo zangu kitaani. Labda unaweza kusema eti kwa nini sijakuletea mwanamke, sijakuletea mama nini. Nipo nao, tunachonga nao, tunapiga nao story, mambo ni mengi sana. Yes. Okay, kuwa nami, nipo zangu kitaani. Mimi sileti mtu, basi nakutana naye njiani afu tunapiga naye mastori. Oh, dadangu, mambo vipi? Shikamo. Are you dumb? Are you dumb? Just come on. Njoo, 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 njoo. No, no, njoo, njoo. Come on, man. Come on, man. Yes, yes. Come on, man. Mambo sana.
Poa mzima?
Maoni asemaje?
Yako poa labda we.
Niko poa sana. So, the first tumesema thanks sana kwa muda wako, au sio?
Mhm. Haya ndo hivyo.
Okay, so kuna karata mbili tu tunataka tujue kati ya Jackson wa kizazi kwanza samani. Hivi tamthilia hapa kwetu tunazifuatilia au tukisema tamthilia ni sanaa za kambini Nyarugusu, nafikiri even hauna simu but studio unaenda kurusha nini filamu ya Jackson au ya Gatuso Anyanga au?
Ah, so sana. Narushaga na TikTok nawaonaga sana tu.
Thanks sana. So tunataka tufahamu sasa Jackson na Gatuso Anyanga wote wanacheza karata moja. Tukisema karata, yani wanacheza kwenye sehemu moja ya kizee, wanavaa masuti, wanafanya makeup, au sio? So sauti ni moja. Sasa Mwaka 2025 unayemkubali sana kati ya Jackson wa kizazi kipya na Gatuso Anyanga?
Namkubali Gatuso maana yeye ndo ambaye napenda gisi anavyoigiza.
Why? Na ndo wanasema chali mkopi Jackson wa kizazi kipya.
Ya amemkopi lakini anaigiza vizuri, anajitahidi.
Kwa nini? Na vitu vingi sana ametoa kwa Jackson kiasi kwamba vingi anavyovifanya Jackson ashavifanya.
Na yeye anataka na yeye atrend kama Jackson. Jackson si ametrend, na yeye anataka atrend pia.
Ilifika kipindi Jackson wa kizazi kipya ikataka kuchukua fomu, sasa hivi ashachukua fomu M Ventura na anachoma nyama. Kwako unasikiaje?
Poa tu. So mbaya, si ni kazi.
So.
Kwa hiyo anatafuta maisha yale na mke wake. Kwa hiyo si analisha watoto wake, si anawasaidia.
Kinachosababisha hadi upate mvuto wa kuwa ya kumpenda Gatuso Anyanga kwenye mambo yake ya nani, kwenye tamthilia yake ni kitu gani zaidi sana?
Nampenda tu gisi anavyoigiza tu zaidi. Yaani anaigiza vizuri mpaka mwenyewe inavutiwa gisi anavyoigiza.
Ila wanasema sana, wengi wanasema eti Gatuso anapenda kuanguka anguka every time, akitaka kutembea kidogo anaanguka vipi? Au ndio unapenda?
Yaani ndo muundo wake ambao anataka yeye acheze. Si ndo hivyo, ndo yenyewe tunapenda sisi wote. Yaani akituletea zile zake sijui anatupigia vibembe hapo ndo sawa tuna.
Ndio unakubali.
Mimi mbembe.
Hivi wewe mbembe?
Mbungwe tena.
Oh.
Mamangu Mlala, babangu Mbungu.
Oho, yani wewe mbembe mia kwa mia.
Mimi mbembe 100 kwa 100.
Vizuri sana. Hivi unaitwa nani?
Nyota.
Nyota. Wewe mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Watatu.
Hivi mfano kakutana na nani na Jackson hapo, unaweza kumwambia kitu gani
Kumwambia kuhusu nini?
kuhusiana na sanaa, kwa sababu umesema eti ameshafeli.
Nitamwambia endelee, sijasema amefeli. Wewe umeniambia kwamba sijui anachoma nyama imevenda.
Okay. Hivi ikafika stage ukaenda kurusha filamu ya Jackson wa kizazi kipya na Kalu na Gatuso Anyanga, wewe unavyoona ukiangalia unaona kuna kitu gani na kitu gani kina misi kwa Gatuso ili aongezeke zaidi ili amfikie sasa dam dam kuwa Jackson?
Siwezi nikajua. Maana wote tu wanaigiza, mimi naona wote wanaigiza vizuri. Na mimi ambaye, lakini mimi ambaye nampenda zaidi ni Gatuso, ndo ambaye ananiuaga ambavyo gisi anaigiza.
Lakini yes, thanks sana kwa muda wako. Tupo zetu kitaani, tutapiga zetu mastori moja mbili tatu, nikusema tu ni karata. E bwana mtazamaji, kama unavyoona mambo ni mengi sana leo, sikuachi nini ukiwa na malabda labda nini. No, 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 no. Today I'm so very serious and leo bwana anatakiwa ujue ukweli zaidi sana kati ya hao ma artist wawili, Jackson wa kizazi kipya na Kaluta na Gatuso Anyanga. So leo ndo tutafahamu kama Jackson mwalimu wake alikuwa ni Kaluta Zezeta, kwa sababu Kaluta alituambia Kaluta bila Jackson, Jackson bila Kaluta mambo hayaendi. Yes, kuwa nami bwana, kuwa nami. Umesema story moja mbili tatu. Yes, about it. Who is bright now about Jackson and Kaluta Zezeta. So we're gonna be with me. Don't forget to subscribe, like and comment. Today we are so good goody. Yo, what time man? Twende kwanza hapo. Nionyeshe huko mwanangu. Kamera zetu zipo on every day, every time. Nipo na majamaa zangu tunapiga mastori moja mbili tatu. Oh, vipi inakuwaje? Sana.
Sana.
Lakini mwenyewe asemaje?
Mzima.
Oh, brother inakuwaje?
Ah, salama.
Ududu ni mwingi.
Ni mwingi.
Bwana, mambo vipi mwanangu?
Shwari.
Mimi nafikiri wewe si ndugu yangu.
Eh.
Ndugu yangu kabisa.
Mm.
Hivi tamthilia za Kambi Nyarugusu unazifuatilia au vipi?
Hamna, mimi sizifuatilii.
Kwa nini sasa?
Ah, mimi nimetulia tu, mimi sifuatilii mambo.
Wewe ni chinga au sio?
Mimi ni chinga.
Oh, vizuri sana. Lakini wasanii wa kambini wengi unawajua, labda hata kwa ukiwataja kwa majina si unawafahamu?
Wasanii wa kambini. Kuna wengine najua, wengine siwajui.
Kama nani na nani?
Mimi namjua Founder. Namjua huyo.
Huyo tu.
Mm.
Nyagomani haumjui?
Nyagomani namsikia ila mimi sijamuona.
Kuna ngoma kama imetrend, It's My Time. Hujasikia?
Hamna, sijaisikia.
Why brother?
Eh?
Mbona kaa unafiki hivyo? Na mwenyewe ashakuwa Dar es Salaam sasa hivi anajua na TV ya media ya nani ya WCB ya Wasafi. Wanaojamsikia mwanangu? Mbona kama unamuongopea?
Hamna, mimi namsikia tu ila mimi sijamuona au niwahi kuona ngoma yake.
Ila movie za kambini hujawahi kuzisikiza kabisa.
Nyagomani.
No, movie kwenye mambo ya filamu. Yes, tofauti na industry ya mziki, tuingie kwenye industry ya filamu. Haujawahi kusikia hata kuna mtu anaitwa Jackson, anaitwa hata Kalut, nani Gatuso, haujawahi kusikia?
Nishawahi kuwasikia hao.
Kaluta, nani Jackson na Gatuso.
Mm.
Watu ambao wametrend sana kiasi kwamba hata kuona filamu zao hujawahi kuziona, labda kuzifuatilia.
Nishawahi kuziona ila sijazifuatilia.
Lakini unavyosikiaga kati ya Jackson na Gatuso unampendaga nani?
Mimi naweza nikampenda Katuzo.
Gatuso Anyanga. Hivi kwa majina unaitwa nani kwanza?
Hatangimana Emile.
Yes, anani?
Hatangimana Emile.
Atangimana Amen. Ndugu yetu bwana toka upande wetu ule wa kwa Warundi amesema anampenda sana nani? Gatuso Anyanga, kiasi kwamba Gatuso ametrend hadi kule. Au unapenda kwa sababu ni jirani yako kule?
Hamna, sio kusema hivyo, sema mimi nampenda.
Kwa sababu ni goalkeeper wa Muungano Saba.
Hamna, sio kusema hivyo.
Kwa unapenda kitu gani zaidi sana?
Mimi nampenda kwa sababu tu anajua kupiga movie vizuri.
Yes. Vizuri sana. Shukrani sana kwa muda wako rafiki yangu. Chukua tano. Oa vipi brother? Mzima.
Zima kabisa.
Unaongea semaje?
Ah, mi niko fresh, sijui.
Na wewe ni chinga au si?
Ah, mi ni chinga makobe sijui.
Wa Makobe.
Eh, kweli.
Da, pambana rafiki yangu. Wewe mshabiki wa Barcelona?
Ni kweli.
Kwa nini amepigwa na nani mwanangu na Inter Milan kwa nini brother?
Ah, vitu vidogo hivyo kupigwa.
Vitu vidogo. Kiaje rafiki yangu?
Mbona tunapiga wengine tunapigwa fresh.
Nafikiri mwanangu sanaa za kambini nafikiri unazifuatilia vizuri sana tu.
Vitu vya kambini.
Ehe.
Ah,
Hasa kwenye mambo yetu ya sanaa.
vitu vya kambini vingi sifuatilii kweli kwa sababu mi siku hizi nakimbia na pesa, sikirii mambo ya
Oh, kwa hiyo ni mambo ya hela rafiki yangu.
kweli.
Da, shukrani sana, shukrani sana. Oh, vipi?
Shwari.
Na wewe chinga hivyo hivyo.
Ami chinga kweli.
Lakini kwenye industry ya nani ya artists za kambini unafuatilia.
Mara moja moja tu.
Lakini kwenye industry ya filamu vipi?
Filamu zenyewe mara moja moja tu.
Yes, hapa tuna karata mbili kama nilivyokujuza, watu wawili, ma artist wawili. Kuna jamaa anaitwa Jackson wa kizazi kipya pamoja na nani? Na Kaluta na Gatuso Anyanga. Understand? Wote wanacheza sehemu hii moja kiasi kwamba wote wanapiga makeup. Unaona wote wanafanya yani wanacheza kama vile wazee na ni vijana. So tunataka tujue sasa kati ya Jackson na Gatuso Anyanga yupo unayemkubali zaidi sana?
Kweli. Mwenye namkubali sana yani Jackson Katuzo yani.
Unamkubali nani? Jackson wa kizazi kipya au Gatuso Anyanga? Kuna Gatuso na Jackson.
Jackson wa kizazi kipya.
Ndio unamkubali sana.
Namkubali sana maana nishawahi kumuonaga sana jamani, namkubali vibaya mno.
Ushawahi kumuona sana.
Nishamuona sana.
Lakini siku hizi amezima rafiki yangu kiasi kwamba upo kimya sana.
Japo amezima lakini movie zake ukiziangalia za mwanzo mwanzo anapiga mwingi sana.
Kilichokushawishi zaidi sana hadi ukasema da, huyu jamaa nimempenda sana ni kitu gani?
Jamaa kwanza mwenyewe ukimchora kwa maneno anatisha. Kwa hiyo ni lazima kama mtu naelewa sanaa lazima mtamuelewa mambo yake. Kwa hiyo ndio maana nikatokea kumpenda sana ni sanaa yoyote ile hata kama ichekesha hata ifanyeje vile vile anavyoigiza kama mzee yani inanipendeza sana.
Lakini jamaa siku hizi huyo Gatuso Anyanga amechukua amemkopi kiasi kwamba ni modo, understand? So tunataka tujue sasa maneno na kuact kote ni kwa Jackson, kiasi kwamba ni wanavyosema mtaani, wanasema tu kwamba ashamzima kwa kweli nakaje,
Hata kama mzime lakini japo amemzima amemkopi. Kwa hapa kama mtu memzima kwa kopi yake hapo yani haufanyi kitu chochote. Pigo zote zinakuja ni zile zile zenye memkopi yani.
kiasi kwamba hata jamaa akitoa ngoma watu wote wanasema eti Gatuso ashafanya hivyo.
Lazima sasa anapitia mambo yenye jamaa ashapitia. Kwa hiyo Jackson bado atakuwa namba moja. Kweli.
Yes mwanangu, hebu kura hizo natakiwa ufanyeje, uzichukue na uandike. So shukrani sana rafiki yangu kwa muda wako. Yes, tumependa sana. Yo, kuwa nami, mambo bado ni mengi sana kitaa. Yes, tunachapa ilale, chapa ilale, nauza mankwedo. Oa vipi?
Shwari, unasemaje?
Unyama.
Nyama sana.
Dudu ni mwingi.
Sana kabisa.
Oa sana rafiki yangu.
Fresh fresh kabisa.
Niambie.
Kama kawa.
Follow kama follow Bugatti Kapuluma.
Mate.
Niambie rafiki yangu. So hapa kuna karata mbili, naomba kwanza nipatie kwanza nani kidogo hapa. Yo wasana man. Kuna karata mbili rafiki yangu, kati ya Gatuso Anyanga na Jackson wa kizazi kipya. Wote wanaweka makeup kiasi kwamba wote wanafanyaje, wanaigiza kama vile wazee. Understand? So tunataka tujue sasa kati ya Jackson wa kizazi kipya, huyu Gatuso alimkopi Jackson. Sasa 2025 mwaka huu yupo down sana Jackson wa kizazi kipya. Mnavyohisi na kusema safari ya Jackson ndio imeishia hapo au vipi kwanza?
Mimi kwa upande wangu yule jamaa shafeli. Jamaa amefeli kwa sababu kwa hatua aliyefikia anaonyesha kwamba yeye amesalenda kazi. Kwa maana aigizi tena, aachi ngoma kama kawaida yake. Kiasi hivyo anaonyesha kwamba yeye fanyeje amefika mwisho wake kabisa. Kabisa.
So unayemkubali zaidi sana hapa kati ya Jackson na na Gatuso ni nani?
Gatuso jamaa anaweza sana.
Wanavyosema sasa ni kweli au vipi? Waliosema eti Jackson bila Kaluta Zezeta mambo hayaendi. Kwako inasemaje?
Inawezekana ndio maana kila mtu anakuhisi kwake. Lakini mimi kwa upande wangu Jackson bila Kaluta anaweza.
Anaweza.
Anaweza, yeah.
Ili Jackson arudi tena kwenye game vizuri, anatakiwa afanye kitu gani ambacho kimemiss kwake ili arudi kabisa na Jack tena achukue sehemu yake kama kawaida?
Yeye kama yeye ingebidi achague chaguo moja. Masuala ya muziki achane nayo. Arudi kwenye comedy, maana hicho ndio kitu kitafanyaje kinafanana naye. Basi tu.
Kwa sababu ya yeye kuzima ni kuingia kwenye industry ya music au vipi? Kuingia kwenye game la muziki au?
Yaani yeye game la muziki achane nalo kabisa. Achane nalo kabisa, arudi kwenye masuala ya filamu na comedy kama kawaida, maana hicho ndio kitu ambacho kifanyaje kitaiti na yeye kabisa.
Ko Gatuso yupo mbio sana kumzima. Kwa ushaona ameshamzima kabisa au sio?
Asha mzima sana tena.
Kiaje sasa?
Unajua yule jamaa yani anafanya kitu ambacho kinafanya kinawavutia watu.
Gatuso.
Yaani sio kama labda eti anafanya tu ile afanye, hapana. Yaani yeye anajua anafanya na anafanya nini. Na kile ambacho atakifanya yeye kitakuwa kina maana gani kwa watu yani. Na watu kitafaidikia nini. Kwa hiyo basi kwa upande huo yule jamaa amechukua power kubwa sana. Ukiangalia mazingira hapa nyumbani ya Jackson, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anazungumziwa sana na watu. Watu wengi walikuwa na tamaa ya kumuona. Lakini alivyokuja na akaanza kufanya upuuzi wake ambao hueleweki mpaka sasa hivi jamaa amezima. Kwa hiyo kiseme tu kifupi amepotea sana.
Upuzi kama upio.
Alikuja watu wengi wakamshobokea sana. Anafikiri hata watoto walipotea hapa, watu kutafuta kasi Jackson yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Sasa hivi amekuja akaja akakaa kimya. Amekaa kimya, watu tu wakashangaa, mtu amekaaje kimya na mtu ambaye tulikuwa tunamwamini sisi kama sisi. Kwa hiyo kama amekaa kimya, inaonyesha kama yeye fanyeje amefeli kwenye game. Amefeli kwenye game. Alafu tena amefeli sana kabisa sana. Alafu watu tu wanafuata mtu yule ambaye afanyeje, yule ambaye anafanya vitu ambavyo vipo sahihi, vitu ambavyo vinafurahisha. Kwa hiyo Gatuso sasa hivi ni mtu ambaye anafurahisha watu wote. Sio mtoto, sio mkubwa. Ndio maana nasema hivi Gatuso anaweza sana.
Lakini tulifanya kazi, tuliongea na Kaluta Zezeta akatuambia hivi, bwana hivi gisi nimemshika nani dogo Gatuso Anyanga. Suni anakwenda kumzima nani Jackson apotee kabisa. Kiasi kwamba alisema yeye ndo mwalimu, ndo Concord wa nani wa Jackson wa kizazi kipya. Kiasi kwamba kwenye filamu nyingi muungano wa Jackson wa kizazi kipya na Kaluta ulikuwa ukileta kitu fulani hivi. Yes, lakini Jackson anakuja kupanda sasa nini zile power, tusema mimi ndo napeleka kitu mbele. Kiasi kwamba anakuja kumsahau nani Kaluta. So hivi kafika stage wakasema eti warudiliane na Kaluta. Je, Gatuso hatozima tena?
Sidhani.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari Gatuso yeye ni mtu ambaye ashakuwa na power kubwa sana. Tayari sasa hivi ukiangalia YouTube yake inasoma vizuri sana tu. Na kila mtu sasa hivi anamfuatilia. Hivyo basi kuzima kwake kutaomba sana. Kutaomba sana kwa sababu Yesu kabla bati anafanya vitu vya kipuuzi, hapana. Anafanya vitu kwa kumaanisha. Na mtu ambaye anafanya vitu kwa kumaanisha, kuzima kwake huwaga kunaomba sana, kunaomba sana, yani sana tu. Hivyo basi tu.
Yo mwanangu vipi rafiki yangu?
Fresh fresh kabisa.
So sana.